Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimemake headline huko mtandaoni kuhusiana na ndoa ya AZIZI Ki na Hamisa MOBETO. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kwa muda mrefu sana ni hii situation ambayo inaendelea huko mtandaoni kumuhusu AZIZI Ki na Hamisa MOBETO. Bwana, hii ni moja kati ya ndoa ambazo ni very classic. Kwanza kabisa imekuwa na matukio matatu makubwa. Tukio la kwanza kabisa ni utoaji wa mahali ambalo nalo lilitrend sana kutokana na mahali yenyewe jinsi ilivyo. Ni mahali fulani hivi ya wasfa, amelipiwa milioni 30, lakini pia vile vile ni kwamba huyu binti Hamisa MOBETO bwana, ukiachana milioni 30 ambayo ni mahari tu, pia amepelekewa ng'ombe takriban 40 kama sehemu pia ya mahali hiyo. So it means kwamba ni mahali fulani vya heshima, ameheshimishwa yeye mwenyewe, lakini pia na yeye mwenyewe Hamisa ameiheshimisha familia yake, kwa sababu hiyo sio mahali ambayo unaiona tu anywhere. Watu wanaolewa kwa vitu less than that. Lakini tukirudi kwenye point ni kwamba kwa mujibu wa habari ambazo tumepewa ni kwamba inasemekana kwamba Hamisa MOBETO, kumekuwa na hizi rumors ambazo zimekuwa zikiendelea huko mtandaoni kwamba Hamisa MOBETO hajaolewa na AZIZI Ki, AZIZI Ki yuko pale kama mwakilishi. Kwa hiyo hapa kuna bidada kutoka Mombasa, Kenya, ametuma video na akiwa anazungumzia na kuelezea hilo swala kiundani zaidi, ambapo hii video bwana imeenda viral kweli kweli. Na huyu dada sio wa kwanza kuzungumza kitu cha namna hii. Huyu dada bwana ni kama wa pili hivi, maana watu wengi sana huko before walikuwa wanazizungumzia hizo rumors chini chini, ambapo of course ni vitu ambavyo vinasemekana. So kuna bidada wa kwanza kabisa ambaye tuliripoti hapa hapa Trend TV, na yeye pia akiwa anazungumzia the same thing kuhusiana na hiyo issue, lakini yeye alitumia mafumbo mafumbo sana. Nadhani utakuwa unamkumbuka huyo dada ambaye alitumia mafumbo mengi sana kuficha ficha, hakudondosha directly kwamba bwana ni hivi hivi na hivi. Hapana, yeye alitumia mafumbo. Hebu msikilize kwanza, alafu nikusikilizishe huyu mwingine wa Mombasa ambaye na yeye pia amekuja na habari nyingine ambayo pia ina resemble kile kitu ambacho huyu binti alikizungumza.
Kwa Tanzania na ujuaji wenu wote na umbea wenu wote, mnaamini kweli Hamisa kaolewa na AZIZI Ki? Hivi kwa kumwangalia Hamisa anaendana na AZIZI Ki? Eh? Hebu mnashindwa kujumlisha moja jumlisha moja 11. Eh? Sasa ngoja niwaambieni kitu. Hamisa na AZIZI Ki ni hivi. Sasa hivi jua ni kali sana. Jitahidini kunywa maji, mtakauka. Lakini yote kwa yote, mpira ukirushwa juu, ukija chini, mainjinia huwa wanashindwa kabisa kujenga barabara. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba AZIZI Ki na Hamisa huku na huku ndoa. Mke mke. Barabara ikakamilika, mainjinia we. Tukutane Ramadhani.
Yeah, so huyu bidada alizungumza kwa mtindo huo hapo, ambapo ikaonekana kama vile ametoa code, yani ametumia misamiati misamiati, amekwepesha kwepesha. So huyu wa Mombasa yeye amenyoosha directly. Sasa nataka umsikilize pia huyu wa Mombasa alichokizungumza pia kuhusiana na ndoa hiyo ya Hamisa MOBETO na AZIZI Ki.
Wacheni niwape chai. Mnajua AZIZI Ki hajamuoa Hamisa, ameolelea kiongozi wao ndani ya klabu yao ya Yanga. Hakuna harusi yenye AZIZI Ki amemuoa Hamisa, ameolelea mtu kiongozi wao ndani ya klabu ya Yanga, ndio amekuja yaani amemuwakilisha, niseme hivyo. Kuna hii kitu anasemaga, mbona hakuna kisi, hawajakisiana, wanakaa kama wanachukiana, yaani wanakaa kama vile kwamba okay, ni harusi inafungwa, kila kitu anafanya yeye, lakini yeye ni backup. We, hata mimi ulinibeba ufala mazee. Mimi mwenyewe pia niliamini hii ni harusi. Kwa kweli, mimi niliamini pia hii ni harusi. Na ninavyowaambia sasa, Juma Lokole yuwajua kila kitu, lakini kumwaga unga ndio hataki kwa sababu tayari ako good na Hamisa. Lakini Azizi hajamuoa Hamisa. Waliobeba mafala ni wangapi? Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo. We, anyway, unaambiwa baba yetu ako na mke wake. Kwa hiyo ameongeza jiko, lakini hakutaka kujishukishia heshima yake akuje kwa mitandao. Naye pia Hamisa hakutaka ndoa ya siri siri, alitaka ndoa ambayo inamwakilisha vizuri, ndo akatumwa bwana mkubwa awakilishe ile ndoa. Kwa herini.
Yeah, so hivyo ndivyo huyu bidada amekuja kuelezea hiyo situation, ambapo page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, msikilizeni huyu dada alichokisema.
Page nyingine hii hapa amesema kwamba bwana, huyu nani tena? Hebu njoeni huku, kwani huku kuna nini jamani? Kuna mtu ameuliza hivyo. So tukija kwenye upande wa comments, kwenye upande wa maoni sasa, wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa. Miss Reni anasema kwamba bwana, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, like seriously kabisa, na yote hayo still unasema kwamba Hamisa hajaolewa na Aziz Ki. Hii ni sad wala, yani hii ni aibu, inasikitisha. Kwa mtu amekuja amesema kwamba bwana, haya maneno angeongea Mange tungeamini, ila wewe hebu kwende zako tu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, cha muhimu ni kwamba ameolewa, hayo mengine sisi hayatuhusu. Kwa mtu amesema kwamba bwana, hiyo chai yako imepoa na haina viungo kwenda. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba Hazizi mwambie hatuheshimu ni Azizi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba anaitwa Azizi na sio Hazizi. Sijui kwa nini watu siku hizi wanapenda sana kuchanganya hizo H humo ndani wakati unatakiwa tu unyooke na A. Umeona? Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana mipua kama kopo. Kwa sababu bwana hili nalo ni chizi tu. Kuna mtu anasema kwamba bwana hebu apeleke huko na komwe lake kama pasi ya mkaa. Kuna mtu anasema bwana ila kama anachokisema ni kweli hivi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu ni Mkenya, anapenda udaku wa Tanzania, hebu akwende zake huko. Kwa mtu anasema kwamba bwana huo ni wivu tu, yeye mwenyewe hapo utakuta ameolewa na mwanaume wa ajabu ajabu. Kwa mtu anasema kwamba bwana sio Hazizi bwana ni Azizi dada. Tafadhali hebu wewe unatamka vizuri. Kwa mtu amekuja kumrekebisha hapo kwamba matamshi yake ni broken. Kwa mtu amesema kwamba bwana hebu atutolee ujinga. Kwa mtu mwingine amesema bwana kwa hiyo ndo wakalambana hadi ulimi, alafu uje utuambie kwamba wewe kwamba eti hawajaoana, hebu kwenda we ni nani? Kwa mtu anasema bwana hana kazi ya kufanya huyu, uso wake na uso wake mrefu. Kwa mtu anasema bwana confidently speaking, kumbe lina toka bungeni. Kwa mtu anasema bwana nchi ngumu hii kwa kweli. Haya sasa viongozi mnapenda kiki za kijinga. Mmemsikia huyu dada hapa? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana huyu ni kielele sana. Yeye inamhusu nini? Kwa mtu anasema kwanza kabisa hata kuongea ajui Hazizi, Hazizi ndio nani? Badala ya kusema tu ni Aziz Ki. Sisi ndio tunayemjua. Kwa mtu anasema bwana kikao cha leo ngoja niinuke. Kwa mtu anasema bwana basi uolewe wewe malaya kwenda huko. Kwa mtu anasema bwana pua kama nguruwe pori. Kwa mtu anasema kwamba bwana da, bwana mimi mtu akiongea unafiki kama huu huwaga sipendi walai. Yaani Uislamu huo hakuna bwana, mume awepo hapo hapo alafu aozeshwe mtu mwingine. Kuogopa huko ni kuogopa gani? Na dini ya wakati dini mambo ya ukewenza wameruhusu kabisa. Hebu atutokee, tuwaombee dua kwanza wenzetu hata kama utimu, lakini sio kihivyo. Kuna mtu ameandika hivyo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.